Moja kati ya siku ambazo mchungaji na Askofu Jackson Mwanyesya wa Songwe Mashariki amesema vitu vizito, maneno makavu na kwa ukali, ni pamoja na siku ya leo ambapo kiuhalisia ameizungumzia kiundani sana siku ya mwisho. Hebu sikiliza.
Tusemezane na wewe na mimi, tukumbushane kwa habari ya siku za mwisho na nyakati tulizo nazo zina vitu vingi ambavyo vilishasemwa itakuwa. Sasa tunayoyaona, tunayoyasikia, yanayoendelea mengi yapo yanadhihirisha kwamba ni siku za mwisho. Leo Biblia ni nzuri sana. Leo hakuna kificho, ni matangazo kabisa wenye mataifa yao ambao ungetegemea ni watu wakubwa na wameendelea, wanakuhalalishia. Hakuna. Ukimpenda we mama, umempenda mama mwenzako, mtu asikuingilie. Baba umempenda, we kijana umempenda kijana mwenzako, mtu asikuingilie. Mtu ana uhuru. Ndicho kilichokuweko Sodoma. Mungu anaangalia haya, Mungu anaangalia, alafu anaangalia hawa waliosema mimi ni Bwana wao wamejiandaje? Wana mkao wa kuona haya mambo yanavyotendeka yanaashiria mwana wa Adamu aje, au na wenyewe wanaona sasa ndio maisha. Inatisha sana tulikofika, sio pazuri. Zinafungwa ndoa kanisani, mtu anaoa mbuzi, hana shida, anavalishwa shera, si mnavaa mashera wanawake, mbwa. Dunia haina muda mwingi mbele, ukubali usikubali, hatuna muda mwingi mbele, kwa sababu hayo yalisemwa leo yanaendelea. Toto vidogo kulawitiana ni kitu kinaendelea cha kawaida. Uovu huo Mungu hawezi akaendelea kukubali na kutuacha salama. Na tukanaongea hapo, wazazi tunafanyaje? Tuna habari ngapi za watoto? Wanafanya nini wakiwa wapi? Tunaweza tumetulizana kabisa kama vile kwamba hakuna shida au ni shida ndogo, wakati ukweli ishara zote zinaonyesha ni siku za mwisho, wakati wowote Bwana Yesu anarudi. Sasa ninajipangaje kanisa? Maana hakuna kitakachozuia Yesu kuja. Maana alisema atakuja, na mambo haya mnapoyaona yanatendeka uso kwa uso, tunayaona. Ndugu yangu, mkao wa kuondoka au wewe utabaki hapa. Lakini nikasoma kaandiko kazuri kwamba Mungu atajua sasa namna ya kutuhifadhi katika hali kama hizo. Kumbe lazima tujitengeneze. Lazima nijitengeneze. Nijue kwamba nyakati hizi kumbe mimi sasa nile kanisa nisijisahau. Sisi tunajisahau, badala ya kutafuta ukoo nini mapenzi ya Mungu, tunatafuta mapenzi yetu wenyewe, midomo mingine kule mingine huku. Badala ya kukaa kuzisema habari za Mungu, tunasema habari za sisi wenyewe. Sasa tuko mwishoni. Nikasema wale wanaweza kuwa walikuwa na uhalifu mdogo kuliko sisi, maana neema hii hawakuwa nayo. Neema hii ya kuzisikia habari kama hizi hawakuwa nayo. Wewe na mimi tunazisikia habari hizi, tunakumbushwa hapa na pale, lakini tumechukua hatua kiasi gani? Jamani, Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Siku hizi ni za mwisho. Uyaonapo hayo, Tambue. Na akasema kitu kizito. Anasema bwana, kizazi hiki hakitapita. Hey. Anasema kizazi hiki hakitapita mpaka hayo yatimie. Hakipiti. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwa hiyo lazima nikubaliane kwamba mpango wa Mungu unatimizwa tu, kwamba nataka sitaki, tengeneza. Ni muhimu sana mimi moja moja nitengeneze mambo yangu na Mungu, nikae sawa sawa, nitende sawa sawa, kwa sababu kizazi hiki hakipiti. Amesema kizazi hiki hakitapita. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake. Tunayo nafasi, tumepewa, tumeambiwa mapema, yameandikwa mle, tulifikiriwa sisi tutakuwepo. Wanasema sisi tunahakikisha tunalinda, tutalinda, wanasema tamaduni zetu na Mungu wetu ambazo hawa wanaziharibu. Mungu wao na ndio Mungu wetu. Tuseme amina. Tuimbe wana katika bado. Tengeneza safina, tengeneza. Tengeneza safina, tengeneza safina.